Halmashauri ya jiji la Mwanza imepiga marufuku biashara ya uuzaji wa vyakula katika maeneo yasiyo rasmi ili kudhibiti vifo vitokanavyo na mlipuko wa kipindupindu ambao unaongezeka kwa kasi kutoka wagonjwa 631 hadi kufikia wagonjwa 691 hivi sasa. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo anatupasha zaidi.
Tatizo la ugonjwa wa kipindupindu mkoani Mwanza bado ni tishio linaloendelea kuwa kitendawili kisichokuwa na majibu, ambapo inakadiriwa kuwa hadi sasa tayari watu 19 jijini hapa wameshapoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Adamu Mgoi ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza.
Wale wote ambao wanauza vyakula mitaani, ambao maeneo ambayo sio rasmi, wale ambao wanaotengeneza matunda mitaani, wanaochoma mahindi, wanaouza karanga, wanauza vitu vyote ambavyo vinasababisha wananchi waweze kuendelea kula na kupata ugonjwa huu katika maeneo ambayo sio salama na sio safi, kwamba waache, na wale ambao watakaokaidi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Kuhusu hali ya ugonjwa huo jijini Mwanza, amesema hadi sasa bado zinahitajika jitihada za ziada kutoka kwa wananchi ili kukabiliana na ugonjwa huo ambao ni tishio wenye uwezo wa kukatisha uhai wa maisha ya binadamu ndani ya saa chache.
Mpaka sasa ambao wako katika kituo chetu cha afya cha Igoma ambapo tumeanzisha kambi kwa ajili ya kuhifadhi wagonjwa na kuwahudumia, tuna wagonjwa sita ambao tunao. Leo hii asubuhi tumeongezeka wagonjwa wawili. Mgonjwa mmoja amepatikana kutoka kwenye kata ya Pamba.
Je, hadi sasa ni hatua gani zinazochukuliwa za kukabiliana na ugonjwa huo?
Tunapita kule kaya katika kaya zote kuangalia waliopatwa na ugonjwa huu, kuweza kuwapatia dawa na kuweza kutoa dawa katika nguo zao na yale maeneo yote ambayo yameathirika. Kaya zote hizo ambazo zimeathirika zote tumeshapita.
Katika utekelezaji wa zoezi hilo, tayari watu kadhaa waishio milimani wasiokuwa na vyoo wameanza kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kutozwa faini ya kukaidi agizo la serikali linaloitaka kila kaya kujenga choo bora. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.